Mchezo kati ya Simba dhidi ya Tabora United umetamatika na tumeona Simba akiwa amebuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli ya Saido Kanouté na Edwin Balua ambayo yamewapatia Simba alama tatu muhimu. Nikianza kuzungumza mchezo wa leo kuanzia kipindi cha kwanza, ni mchezo ambao kidogo ulionekana kama kupooza hivi, hakukuwa na zile kashikashi za mashambulizi mpaka pale Simba alipopata bao kupitia kwa Saido Kanouté baada ya kuchongwa kona na mpira unatoka kwenye kichwa cha Saido Kanouté na kuiandikia Simba bao la kuongoza. Lakini nimeona kwamba Tabora United walikuwa wakicheza kwa utulivu hasa katika eneo lao la katikati lile. Kuna yule kiungo wao Najim Musa alionekana kwamba kidogo alionekana kutengeneza nafasi, lakini hazikuwa nafasi zile ambazo zingeweza kutengeneza madhara. Nadhani kuna nafasi ambayo kwenye kipindi cha kwanza walipata Tabora United, lakini walishindwa kuitumia ile nafasi ambayo mchezaji ana dribble mpira lakini unamgonga kwenye goti na mwisho siku Ayubu Lakred anaenda kudaka mpira ule. Naweza nikasema kwamba kwenye kipindi cha kwanza palikuwa hakuna zile kashikashi ambazo zingewafanya magolikipa basi wawe bize na kutengeneza nafasi nyingi za magoli, sio kwa Simba wala Tabora United. Yaani naweza kusema kwamba mpira kwenye kipindi cha kwanza ulikuwa umepoa, na vile vile kwenye kipindi cha pili, japokuwa Tabora United kwenye kipindi cha pili walikuwa wakionyesha sasa kama kuna kitu walikuwa kikitafuta, walikuwa wakijaribu ku create chances, japokuwa hazikuwa na zile chances za madhara, kwa sababu tunajua kabisa kwamba quality aliyokuwa nayo Tabora United na Simba ni quality tofauti. Simba na quality kubwa, labda tunaweza kusema kwamba japokuwa sio kwamba kuna utofauti kivile kutokana na kikosi ambacho Simba amekianza sasa, lakini tukizungumzia tu kwa ukubwa ambao anao Simba mwenyewe ni tunasema kabisa kwamba ni tofauti kabisa na Tabora United. Kuna tukio ambalo lilitokea kwenye kipindi cha pili ambalo lilikuwa ni bao lililofungwa na Najim Musa wa Tabora United. Mpira unaenda unagonga mwamba, unagonga chini katika mbele ya mstari wa goli, na lile lilikuwa ni goli halali, lakini kutokana na matatizo labda naweza kusema kwamba makosa ya kibinadamu, mwamuzi hakuweza kuliona lile goli ambalo kipa anachukua mpira na ni Ayubu Lakred anarusha mbali kidogo, inapigwa pasi mbili tatu, unaenda kumkuta Balua anafunga goli la pili kwa upande wa Simba. Lakini kwa marejeo ambayo tuliyaona, lile lilikuwa ni goli, ni goli halali kabisa, ni tofauti kabisa na lile goli ambalo tuliliona kule South Africa wakati Yanga anacheza na Mamelodi Sundowns, na yani katika shambulizi hilo hilo ambalo Tabora United wamelikosa, ndio shambulizi hilo hilo Simba wanakwenda kutengeneza bao la pili ambalo kidogo liliwaweza kuwanyong'onyesha Tabora United, kwa sababu kila mmoja alikuwa ameamaki imekuwaje kwamba mwamuzi anasema kwamba ili sio goli, na tukaona kabisa kwamba wakati huo Tabora United wao walikuwa juu na kufanya basi Simba waweze kupata bao la pili. Lakini kwa macho ya marejeo tuliwapata kwenye kamera, lile lilikuwa ni goli halali kabisa ambalo Tabora United wamenyimwa. Labda kama ingetokea kwamba lile lingekuwa goli, basi inawezekana kwamba matokeo yasingeisha kama hivi ambavyo tumeona yameisha, kwa sababu bado Tabora United alikuwa akionyesha kwamba ana uwezo wa kupambana, lakini kutokana na yale makosa ambayo yametokea, basi wakakosa ile concentration ambayo waliokuwa nayo awali. Walikuwa wakicheza tu ili mradi kwenda kumaliza mechi. Lakini naweza kusema kwamba hayo ni makosa ya binadamu. Mwamuzi ameyaonyesha, labda sijajua ni hatua gani ambazo zinaweza zikachukuliwa, lakini mechi ndio imemalizika na matokeo hayawezi kufutwa, matokeo ndio yako hivyo kama ulivyo. Lakini bado Simba wana kasumba ya kutokuwa na spidi hasa kwenye kuelekea kwenye kushambulia. Tumeona kwamba hapakuwa na zile kashikashi nyingi, zile kashikashi za golikipa wa Tabora United, labda kuonekana kwamba akizuia mipira mingi, labda saves ziko nyingi, hakuwa na saves nyingi, na hiyo inaonekana kabisa kwamba walikuwa wakishindwa kupita ule ukuta wa Tabora United. Sasa kwenye vita Ya nafasi ya kuelekea Champions League, tunaona vita inaendelea kuwa kubwa baina ya Simba Sports Club na Azam, ambao watu wengi tunaangalia hapo kwa sababu kimahesabu mtu anayeongoza ligi amebakisha mechi chache kutangazwa kuwa mshindi wa ligi kuu ya NBC Premier League 2023 2024. Kwenye nafasi ya pili tunaona kwamba Azam yeye leo ameshinda katika mchezo wa awali na anamzidi Simba kwa alama 4 ambazo Simba yeye akiwa na kipolo cha mechi moja, leo ni mechi yake ya 24. Azam yeye tayari ameshacheza michezo 20 na michezo 25, na kama ikitokea Simba akashinda kipolo chake basi atakuwa ameachwa na Azam kwa tofauti ya alama moja. Lakini sasa Alhamisi wanaenda kukutana baina ya Simba na Azam. Ni mechi ambayo inaweza kwenda kuamua ni nani atakayebaki katika nafasi ya pili, aidha ni Simba ama Azam, kwa sababu kwa sasa hivi Azam ndio yuko nafasi ya pili, lakini kama ikitokea Simba akamfunga Azam, basi nafasi ya pili inaweza kuwa ya Simba na yeye kwenda kuwakilisha mashindano ya CAF Champions League katika msimu ujao. Basi mimi niseme kwamba ligi kuu ya NBC Premier League inaendelea na tunaelekea mwishoni kabisa wa mashindano haya, na hatujajua mpaka sasa hivi je, bingwa ni nani? Yanga amebakisha mechi chache, naweza nikasema kwamba amebakisha mechi tatu kwa hesabu jinsi zilivyo, kwa sababu Azam FC kama akishinda mechi zake zote anaishia pointi 72. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ana pointi 65, akishinda mechi tatu 65 jumlisha 9 inakuja alama 74 ambazo alama hakuna timu inayoweza kuzifikia alama hizo. Kimantiki hiyo basi tunasubiria kwenye nafasi ya pili nani ambaye anaweza kuungana na Yanga kwenda kuwakilisha katika mashindano ya CAF Champions League msimu ujao. Basi mimi niseme kwamba asante sana kwa kuwa nami hapa kwenye Simulizi Arena kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa analysis hii ya mchezo wa leo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tabora United, ambayo wana Simba wamekwenda kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Tukutane tena katika michezo ambayo inaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena na vipindi vingine ambavyo vinakuja hapa mara kwa mara. Basi niseme asante sana kwa kuwa pamoja, tukutane tena wakati ujao.